Kisa cha abiria mmoja kuabiri basi kutoka Mombasa hadi Bonde la Ufa akiwa na dalili za homa ya korona kiliibua taharuki na uvumi katika eneo la Rift Valley.
Tulianza kutekeleza amri ya ile nini tulipewa na rais jana jioni.
Si ajabu maafisa wasimamizi wa serikali katika kaunti wakichana mbuga kuunda vituo vya mawasiliano kudhibiti habari kuhusu korona.
Hii center itakuwa na coordinate all the 14 counties ambazo ziko katika region ya Bonde la Ufa, na vile mnajua ni kwamba kila county ya Rift Valley of all the 14 counties wako pia na command centers. Hao ndio wako on the ground, wanapata habari zote kuhusu mambo ya hii ugonjwa, specifically wale watu ambao either wamekuwa confirmed wako positive ama wale watu ambao wamekuwa in contact na wale watu ambao wamekuwa confirmed.
Kulingana na mshirikishi wa serikali katika eneo la Bonde la Ufa George Natembeya, afisi hizi zitakuwa eneo la kupata taarifa kutoka kaunti zote 14 za Bonde la Ufa.
So the information that they bring here is verified and is accurate. So once we get that information here, we collect it, and summarize it, and then send it to Nairobi every morning and every evening.
Wakitumia mitandao ya kisasa, makamishna wa kaunti hizi wataweza kuripoti visa vyovyote vya matukio ya homa ya korona mara mbili kwa siku pindi tu waziri wa afya atakapotangaza. Aidha, visa vyovyote vitakavyoambatana na marufuku ya kutotoka nje vitaripotiwa pia.
Hii center ni yetu sisi wote, wale ambao mnataka information, watu wa media, tafadhali time you want to get information ingine, by the way, just come here, ukiangalia kwa ukuta utajua tu, because we'll be putting this and this is updated daily. In fact, every hour inakuwa updated. All our officers, the county commissioners, the county police commanders, wote, hakuna yule ambaye anaenda leave. All of them are in their stations personally and are personally accountable for the information which they give.
Aidha, Natembeya amewaomba abiria hao kujisalimisha kwa polisi kabla ya saa 12 kuisha.
You can't hide, let me tell you. Hata ukijificha wapi tutakutoa. Ukijileta hakuna shida, utaenda uangaliwe, upelekwe mahali mzuri, kama wewe ni mgonjwa utibiwe. Lakini tukikutoa huko, haki ya Mungu utakanyaga kotini. Na hutajificha, lazima tutakupata.
Ni kati ya mikakati ya kuhakikisha kwamba visa vya korona vimeshughulikiwa ipasavyo, Wakenya wakiombwa kusitisha safari zisizo za lazima. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.